Simama kama lango. Yesu Kristo hatakuacha. Kuna baraka, kuna heshima, kuna upako, hautapewa kama bado hautasimama. Lango ni kwa faida ya kanisa Bwana. Simama kama lango. Yesu Kristo anapendezwa na dada anasimama kama lango, anapendezwa na kijana anasimama kama lango. Simama kati ya kuanguka, simama kama lango. Yesu hatakuacha. Sema amen. Mungu aliwainua, aliwatetea, aliwapigania, aliwavusha tu sababu waliishi maisha kama lango, walisimama kama thabisho. Yesu akuacha. Yesu atusaidie. Nawe dada wasinza, waimbaji wasinza, mashemasi wasinza, watumishi wa Tanzania, simama kama lango. Hata kama uko mchungaji haijatosha, uko askofu wa taifa haijatosha, simama kama lango kwa faida ya kanisa lako, kwa faida ya watu wako, kwa faida ya kazi yako. Ishi maisha kama lango. Sema amen. Mungu akikuweka lango, Mungu akikufanya lango, hapendezwi na hasara ya mtu lango, hapendezwi na hasara ya mtu lango, na mateso ya mtu lango, hapendezwi kushindwa kwa mtu lango. Andika yote hiyo, hapendezwi mateso ya mtu lango, hapendezwi na hasara chote cha mtu lango kipata hasara, hapendezwi. Nasema tena, hapendezwi na chochote cha mtu lango kipata hasara, hapendezwi. Sema amen. Mungu hapendezwi na mateso ya mtu lango, hapendezwi na kukwama kwa mtu lango, hapendezwi uharibifu wa mtu lango. Kata tatu, andika tena haraka, andika hivi, andika, andika. Mungu ufurahia na baraka, maendeleo, mafanikio ya mtu lango. Anapendezwa na baraka, mafanikio, amani, maendeleo ya mtu lango. Anapenda hata kazi ya mtu lango endelee, hata masomo ya mtu lango endelee. Anapenda chochote cha mtu lango kisimame, kiendelee mbele, king'ae. Maendeleo ya mtu lango, afya ya mtu lango, amani ya ndoa ya mtu lango. Kama Baba anapenda hivyo, sema amen. Mungu hapendi mateso ya Meleki. Meleki akiwa lango la baraka ya watu wa hapendi waliye lango, akichunguza akiendeki, ipata mimba inavunja azai. Kama Baba ni mateso chochote cha mtu lango pata hasara. Baba hapendi, anapenda baraka za mtu lango. Mtu lango aendelee, pata mchumba, aolewe, azae. Kama Baba anapendezwa. Sema amen. Hapendi mateso yako wewe. Mungu hapendi upate mateso, hapendi uumwe, pate shida. Kama Baba hapendezwi na magonjwa ya mtoto wake, hapendezwi kilio cha mtoto wake. Kama Baba hapendezwi, kama Mungu wa Baba hapendezwi. Mungu atusaidie. Sema amen. Andika, maisha mtu lako yahitaji uwepo wa Mungu. Kwa hivyo maisha andika na chochote cha mtu lako yahitaji uwepo wa Mungu. Acha jua kaka, maisha na chochote cha mtu lako.
Lango chahitaji presence ya Mungu, uwepo wa Mungu katikati. Hata shamba la mtu lako lahitaji uwepo wa Mungu, hata ndoa, hata familia, hata huduma, katikati. Chochote cha mtu lako chahitaji uwepo wa Bwana katikati. Yesu Kristo alikuokoa kama lango hasabeba uwepo wa Mungu una nguvu na baraka katikati, ili maisha ya mtu lango yasigongwe na hasara na magonjwa, ahitaji pepe uwepo wa Mungu. Sema amen. Haleluya. Nasema tena, ili chochote cha mtu lango kibarikiwe, kiendelee, king'ae, huyo mtu lango huyo asebeba apokee uwepo wa Bwana, hata kama ametakaswa, hata kama ni mtumishi katikati, chochote cha mtu lango chahitaji presence, uwepo wa Mungu. Sema amen. Haleluya. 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 Ili chochote cha mtu lango kibarikiwe, kiendelee, kisimame, katabeba uwepo wa Mungu. Yesu dada, Yesu Kristo hatakuacha, anavutwa ukibeba uwepo wake. Magonjwa, maisha ya mateso, maisha ya kilio yataondoka ukibeba uwepo wa Mungu. Katikati, maisha ya kilio, maisha ya magonjwa yatatoweka, yataondoka tu ukibeba uwepo wa Mungu. Sema amen. Haleluya. Alituokoa ili sisi tuanze beba uwepo wake. Andika hivyo, Yesu alituokoa ili sisi tuanze beba uwepo wake, ili chochote cha Kristo kasipokea uwepo wa Bwana katakako Yesu Kristo alisamehe dhambi zako, ili kaka pata msamaha, wazibeba uwepo wa Mungu. Utamtambua alitakaswa, utamjua alitakaswa, anabeba uwepo wa Mungu. Katakako uwepo wa Mungu unambatana na mtu ametaka ametakaswa. Omba kakako, omba funga, tumikia Mungu kwa sadaka, fanya ibada, Yesu atakuacha. Kekekeko Mungu apendezwi na hasara ya chochote cha mtu lako. Hata hivyo huyo mtu lako asibeba uwepo wa Mungu. Uwepo wa Mungu una nguvu ya baraka. Uwepo wa Mungu utageuza historia ya maisha yako. Kekekeko uwepo wa Mungu utageuza historia.